Mgombea urais wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga anatarajiwa kumtangaza mgombea mwenza wake hapo kesho. Odinga aliongoza kampeni za mrengo huo hapa Nairobi, pia ametumia fursa ya mkutano huo eneo la Kamukunji kuwazindua wale wote watakaowania nyadhifa za kisiasa chini ya mwavuli wa Azimio hapa Nairobi, kama anavyotuarifu Stephen Letoo.
Baada ya kurejea kutoka pwani, kinara wa Azimio Raila Odinga alitua Nairobi kwa kishindo. Odinga na kundi la Azimio wakijimwayamwaya hadi uwanjani Kamukunji ambako maelfu ya wafuasi wake walikuwa wakisubiri kwa hamu na gamu.
Nairobi hey! Hey, hey.
Za Raila Odinga. Raila Odinga tosha. Tosha! Sikia maendeleo yale Raila ameleta, alisaidia kuleta multiparty Kenya.
Kinara wa Azimio akiwaelezea wafuasi wake kuwa viatu wamekaza kamba kwa mchuano wa Ikulu na sasa atamtangaza naibu wake hapo kesho.
Waliniuliza nitangaze running mate yangu, sio? Angalia hali ya anga. Na mimi nataka kuambia nyinyi kwamba nitatangaza kesho kule town KICC nitatangaza. Sawa sawa, asanteni sana.
Tayari majina tatu yapo kwenye meza ya Odinga ili amchague mmoja.
Mkichagua watu hawaeleweki, tutaanguka kwa shimo, hatutaweza kutoka karne hii. Kwa hivyo lazima tuchague timu ya ukweli, timu inayoaminika, na hiyo timu ni ile inaongozwa na Raila Amolo Odinga.
Baba akichaguliwa tarehe 9, niseme hivi, baba ataona bei ya chakula imekuja chini. Tuko pamoja? Tarehe 9 mwezi wa 8, kura zote ziende kwa Raila Amolo.
Uwanja huu ni wa historia na tuko hapa kufanya historia. Historia ile tunafanya hapa ni kulete viongozi ambao tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu ndio wataongoza Kenya kwa vyema sana.
Mimi naomba Mheshimiwa Raila, leo tupatie deputy yako, leo tupatie, leo tupatie.
Odinga katika mkutano huo alimtupia vijembe naibu rais William Ruto kuwa ajiandae kwa kivumbi cha Ikulu.
Huyo kijana mnaimba jina yake, yeye hajui, yeye alikuwa ni mtu wa mkono wa Nyayo. Tutamfundisha yeye ile mafunzo ambaye nashinda yale tulimfundisha Nyayo. Tunataka hiyo uchaguzi ikikwisha aende kabisa, rudi kwa nyumbani kabisa.
Miaka ya 90 hapa Kamukunji, wewe ulisaidia kuleta second liberation, na sasa tunajua utaleta third liberation.
Na kuhakikishia kwamba we come in clean hearts, we shall give you total support, na tunakuahidi tutatumia mali yetu, nguvu zetu na ushawishi wetu kuhakikisha rais wa tano ni Raila Amolo.
Ningejua watu kama aina ya Rigathi inaweza chaguliwa kama deputy president ya Kenya, hata mimi ningesimama tu deputy president. Nimejuta sana, sikudanganyi.
Odinga pia alitumia fursa hiyo kupanga siasa za Nairobi.
Mnaona haya hawa wanne hapa, hawa ni majamidari yangu hapa Nairobi. Nairobi tunataka kuanzia governor na naibu wake, women rep na senator, yote ya Azimio.
Kwa wana Nairobi, siasa ya Nairobi imeanza leo. Nairobi ndiyo capital city ya Kenya. Nairobi ndiyo iko na 2.5 million voters. Na Nairobi ndiyo itapigia baba kura impeleke kule State House.
Nikiwa kutoka kwa chama cha Wiper, baba yetu, kura yetu yote tarehe 9 mwezi wa 8 kwani kwa Raila Amolo Odinga.
Mimi tumetembea na baba zamani, munakumbuka tulikuwa Kibra na tukamenyana na huyu jamaa na tukashinda yeye. Tunataka kumwambia wakati huu tutashinda yeye asubuhi na mapema.
Baba ashikilie taifa la Kenya, kijana Igathe ashikilie Nairobi. Nani watasema ni hivyo?
Hayawi hayawi huwa na sasa imesalia masaa machache tu kabla ya kinara wa Azimio One Kenya Raila Odinga kumtaja yule atakayekuwa naibu wake katika kinyang'anyiro cha Agosti 9. Stephen Letoo, runinga ya Citizen kutoka uwanja wa Kamukunji, kaunti ya Nairobi.